kavu 10. Usimwendee Bwana unajua chochote. Mungu anatembea na watu wasiojua kitu chochote. Na ndiyo maana Musa, Mungu anamwambia wakati hapo jangwani, Mungu anamwambia Musa, nimechoka kutembea na watu hawa. Wana kiburi, wana mioyo mizito, hawaniamini hawa watu. Akasema nimekuagizia malaika, nimemtuma aende mbele yenu. Musa akasema, Bwana acha utani. Akasema hapana, hata kama ungetuagizia malaika mbingu yote wa mbinguni wote, ukabaki mwenyewe mbinguni, sitaondoka bila wewe. Musa alitambua kwamba pasipo Mungu yeye si chochote. Pasipo Mungu yeye si chochote. Sometimes Mungu anatamani ukipata nafasi ya kuhudumu, mwambie Bwana, siwezi chochote kile Bwana. I'm nothing, sina chochote. Ukipanga kuhubiri, usisubiri sema kwa mimi na sauti nzito, mimi ni mwinjilisti. Hayo ndio yametufanya Mungu asitutumie. Tunamwendea Mungu kwa experience, tunaziendea huduma kwa sababu tumeomba sana, tumefunga sana, tumepiga kavu kavu nyingi sana. Nisikize, Mungu haangaliagi hayo. Mungu anapokutuma sehemu, anataka asikie neno kwako, useme Bwana, usipokwenda pamoja na mimi, mimi siwezi chochote. Usiponitumia wewe, mimi siwezi chochote. Haleluya, watoto wa Bwana. Mungu anatumia sana watu wasiojua chochote. Ndiyo maana Musa akasema, Bwana, sitaondoka hapa. Usipokwenda na mimi siondoki hapa. Hapa sitoki hapa. Hapa sitoki. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Nisikilize. Mungu atembee na wajuaji. Wala Mungu hawatumiaji wajuaji hata siku moja. Hawatumii wajuaji. Hata kama una sauti ya namna gani, hata kama unajua kuimba sana, ukienda mbele za Bwana, mwambie Bwana, siwezi chochote mimi. Hata kama umenibariki sauti, lakini hii sauti haifai chochote pasipo power yako. Himaka yamanananos. Mungu anatembea na watu ambao hawajui chochote. Kamanda, ukitaka Mungu akutumie, mwambie Bwana, sijui chochote mimi. Siwezi. I'm nothing Lord. Siwezi chochote mimi. Hapo ndipo Mungu atakapokwenda na wewe. Usimwambie Mungu nimesoma Biblia sana, nimesoma maandiko sana, nimekaa na vitabu vingi sana, nimesoma vitabu vingi, so najua. Hicho ndicho kimetufanya Mungu asitutumie kwenye kizazi hiki. Wazee wetu walikuwa na hekima nyingi sana, walikuwa wakimwendea Bwana wanasema, Bwana, hatuwezi chochote. Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mfalme kabisa, alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa haendi vita yoyote bila kumwambia Bwana, niupandie mji fulani. Anamwambia Mungu, niupandie mji gani? Anamuuliza kwanza Mungu. Sisi tulipoona mafanikio tu kidogo tukasema aisee, tunajua. Ulipoona unaimba wanakushangilia wakasema yani mimi ndo mwenyewe. Ulipoona umehubiri watu wakapiga makofi ukasema najua hicho ndicho kimetuua watu wa Mungu. Leo nataka utubu kama ambavyo nimetubu mimi. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Mungu nioshe. Nimetumika kwa experience. Sijaenda pamoja, sijakutaka uende pamoja na mimi. Mwambie Baba nitakase. Mwambie Bwana nioshe. Imakaya mantale baba usandele bakuria. Mungu anatamani kutembea na watu wasiojua kitu. Angalia Daudi. Ukisoma Zaburi nzima utamgundua Daudi ni nani. Utamuelewa Daudi vizuri. Alikuwa ni mtu wa kunyenyekea sana.
Alikuwa ni mfalme aliyekuwa na kila kitu, lakini Daudi alikuwa ananyenyekea sana. Ndiyo maana Mungu akampenda Daudi sana. Yesu, nipe hekima kama uliyompa Daudi Bwana. Nifundishe kunyenyekea Bwana, nifundishe kushuka, nifundishe kukutaka wewe Bwana, nifundishe kukutaka wewe Yesu. Zaburi ya 86:11, Zaburi ya 86:11. Angalia maombi ya Daudi, angalia aliyosema. Akasema, "E Bwana, unifundishe njia